Uchaguzi umeahirishwa, kuna presi. Baada ya presi watu wanapelekwa ili taa zizimwe, ili taa zizimwe, kura ziibiwe.
Kwa sababu wana malengo yao. This is not acceptable anymore.
Watu wameletwa jana, wamesafirishwa kutoka Loliondo, kutoka Longido, wameenda kulazwa Usa.
Wamepitishwa nyuma ya mlango, sisi tunajua. Hamasa walikuwa wanawazunguka watu wanaingia kule nyuma.
Watu wameenda kulazwa Usa, wameletwa na gari ya Riki, wameingizwa ukumbini, wakapiga kura kwa maelekezo, wapige kura picha.
Mmetuona wapi sisi chochote? Kwa kule nyuma.
Tuna habari zote, hatutakubali.
Hatukubali na tutaanikana.
Tunataka Arusha mpya, tunataka Arusha mpya.
Lazima tuseme ukweli. Lema ana mamlaka na chama wala nani.
Lema anahubiri haki, lakini Lema hasimamii haki.
Chama ni ya wakwetu wote.
Yeye anasema hivi, huyu amemkata.
Sisi ni wanachama. Nimekatwa kimagumagu.
Huyu alikuwa leo mgombea, amekatwa.
Nimekatwa kwa sababu hataki tusinde.
Huyu amekatwa.
Hii uhuni hatukubali.
Alafu bado wanachama tunaagiza tupigwe.
Tutaelewana.
Wakina Mungula tunalazimisha tukampigia magoti Lema.
Wanaagiza sisi tupigwe.
Tupigwe.
Mimi nikampigia magoti Lema mimi.
Wanachama tupigwe. Yaani wanachama tupigwe.
Mbunge.
Sijabeba
Hapana, hapana.
Hata nikampiga magoti kwa Lema.
rufaa toka tarehe 4 mpaka leo.
Hapana.
Nimenyimwa.
Nimemkosa, nimemkosa.
Mimi aliyenipiga nitamshtaki personal.
Wanatufanyia uhuni. Kata rufaa.
Sikiliza hamasa.
You know the procedure for
Nyinyi ni kulinda chama na wanachama.
you know the procedure for appeal?
Sikiliza.
Lema kuna Mungula kuna
Boni.
Sikiliza, sikiliza.
mimi nikamwombe msamaha Lema.
Wewe umenishusha kwenye ngazi, umenishusha na mateke. Ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Hapana, hata hapana.
Nitashtaki. Sikiliza.
Unaongea nini?
Unaniambia mimi nikate rufaa.
Mimi hii kesi nitadili na aliyeniumiza.
Unaongea nini? Unaongea nini?
Sikiliza kamanda, wewe Joshua, sikiliza.
Wewe acha kuvuruga bwana. Wewe acha kuvuruga.
Mimi napenda chama changu.
Acha kuvuruga mtu kwa pesa, acha kuvuruga.
Tutaelewana.
Acha kuvuruga.
Mimi napenda chama changu.
Acha kuvuruga.
Sikiliza. Mimi napenda chama changu.
Sikiliza, simamia kazi.
Katiba, sikiliza.
Sio
Hakuna mtu anayeondoka ndani ya chama.
Wewe unafanyaje hapa?
Tutaelewana watu.
Wewe unafanyaje hapa?
Nisikilize.
Wewe unafanya nini hapa?
Sikiliza. Katiba inavyovunjwa nitapigana kwa nguvu zote.
Wewe unafanya nini hapa? Nyie mnatumwa pigeni, mnapiga.
Katiba inavyovunjwa nitailinda.
Hichi chama kimefikia hatua ya kupiga wanachama.
Ningeenda kukamata watu waliolala hotelini.
Hamasa wa chama wapiga wanachama.
Mimi na ushahidi.
Na hiyo mnaona ni sawa.
Shughulikieni Aliopiga tumeona pesa.
Hii picha ndo mnaileta Arusha mjini.
Ametoka na mateke.
Hii picha ndo mnaileta Arusha mjini.
Unapicha kitu. Unaficha nini?
Nasema hii picha ndo
Ningeenda kukamata watu waliolala hotelini.
Shughulikieni
watu wa
Wakalipa pesa.
CCM.
hujaona, hujaona pale kwenye ngazi,
Ningeenda
Shughulikieni CCM.
hujaona.
huko.
Nyinyi kila siku mnapokea maelekezo.
Hamasa kuumiza viongozi.
Shughulikieni watu wa CCM, hamasa gani nyinyi? Mnashughulikiwa na Chadema wenzenu.
Wewe hujaona.
Eh? Acheni mambo yenu bwana.
Sikiliza. Unasikia?
Hamasa kwa nini? Acheni maelekezo.
Usizuie. Nyie kila mahali wanapofanya watu wengine ndio hivyo hivyo na sisi tunarekodiwa.
Hiki chama ni cha kwetu. Acha mambo ya ajabu bwana.
Wanaporekodiwaga watu wengine, wewe usizuie. Sikiza basi kwambie, wanavyorekodiwaga watu wengine na watu na nyie tulie hivyo. Si haki inatafutwa, tulie.
Kaka nini sasa? Ah, hujanigusa.
Nimekugusa?
Hujanigusa.
Ni sasa nini mbona niulize kwa
Ah, nilikuwa naona kile nikienda hivi naona uko na mimi.
Mnachogombania ni nini kikubwa?
Ni nini hasa chanzo cha
Eh?
Shida ni nini kubwa?
mnachocheka?
Tunataka haki.
Sasa unakaa mbele brother, unafanya nini?
Unazuia?
Sasa brother,
Unasikia?
Ah, mmoja ni huyu hapa ambaye yuko na nyinyi.
Ongea na wewe, ongea.
Wewe ongea, wewe ongea. Ongea. Watu wanalazimisha mkule mkampigia magoti kama nungu apige magoti kama nani?
Njoo, njoo, njoo mheshimiwa. Hichi ndo mlichokuwa mna wewe acha kujifanya unafuata nyuma. Hichi ndo mlichokuwa mnakitafuta. Hichi ndo mlichokuwa mnakijenga hapa. Utafanyaje? Waandishi wa habari utafanyaje?
Ah, utafanya.
Mimi uniambie Waandishi wa habari ongea na wewe.
Hey, huyu anazuia. Ah, nu sasa nu atakufanyaje? Yaani nu atakufanyaje?
Hakuna mtu anaruhusiwa wewe utafanyaje?
Hebu nu niambie utakufanyaje?
Hichi ndo mlichokuwa mnakitafuta wewe.
Nu wewe niambie tu hapo utakufanyaje?
Wewe unataka kufanya nini?
Ah, wewe niambie utakufanyaje? Ah, wewe nu utakufanyaje? Wewe utakufanyaje?
Boni, shida kubwa ni nini? Shida kubwa ni nini?
Iko hivi, huu ni uchaguzi wa mkoa. Kila mtu ana haki ya kushiriki uchaguzi wa mkoa. Kushuhudia kiongozi wa mkoa anayepatikana ni haki ya kila mwanachama wa Chadema mkoa wa Arusha. Tumekuja tukaambiwa tukae nje, tukaridhika.
Sawa.
Wamefanya mabaraza, wamemaliza. Mimi sehemu ya wagombea wanaogombea ndani wengi na wafahamu, wengi ni marafiki zangu. Huu ukumbi tuna rekodi, ulizimwa taa kwenye uchaguzi wangu, ulizimwa taa mara tatu, matokeo yakabadilika. Tumeenda kununua taa kwa ajili ya kuzuia hili jambo lisitokee. Kuja na taa, Lema anaagiza hamasa waniumize mimi, wanitoe, wanipige, wanitoe nje. Kuna hamasa wametii hayo maelekezo. Nitawashtaki kwa majina yao, nitadili nao kwa majina yao, kwa sababu kazi ya hamasa ni kulinda mali za chama na viongozi wake, sio kuumiza viongozi wa chama.
Na leo ulikuwa uchaguzi wa nini?
Leo ni uchaguzi wa mkoa. Leo ni uchaguzi wa mkoa. Ni haki ya kila mwanachama wa Chadema mkoa wa Arusha kuhakikisha anakuja kuona kiongozi wa mkoa anayepatikana. Ni haki. Ni haki. Kama kuna mahali katiba ya chama chetu inasema si haki ya mwanachama yoyote kushiriki, waseme. Kipindi cha nyuma chaguzi kama hizi inawekwa mpaka TV, tunaangalia wale ambao si wajumbe kuingia ndani, lakini leo wanafukuzwa watu kama mateka. Asubuhi tumekuja hapa, tuna taarifa kuna watu ambao walipelekwa kufungua hoteli Usa River, wameletwa wanasafirishwa kama magunia asubuhi, wameletwa na mlango wa nyuma. Nimeenda kuzuia wakati nazuia, wameletwa na mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa jimbo la Arusha mjini Ricky Moiro, ndio amewaleta hao watu, anawaingiza watu, wameletwa kama mateka kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Huu Sio uchaguzi wenye kuzingatia demokrasia. Tumekubaliana na yote hayo. Tunataka tuzuie taa isije kazimwa. Bado Lema anaagiza tuumizwe, anaagiza tupigwe. Sisi hiki chama kila mtu ana jasho, kila mtu amedondosha jasho lake, kila mtu ana kadi ya wanachama, kila mtu ametoa mchango wake kwenye hiki chama. Wasiseme eti kuna kundi la chama na kundi la wahuni. Wote wanaogombea wamepitishwa kwenye usaili, wana sifa sawa ya kugombea na ya kuomba kura.
Wewe ulikuwa miongoni mwa wagombea.
No. No.
Shida nini?
Mimi ni mdau, mimi ni mdau, mimi ni mdau wa Arusha mjini.
Sawa.
Nyinyi waandishi wa habari mnajua Arusha mjini imefanya kazi. Mnajua Arusha mjini imeumizwa, mnajua Arusha mjini imefanya kila kitu. Kwa hiyo ni mdau wa kuhakikisha watu wa Arusha wanapata kiongozi bora atakayewatoa hapa tulipo twende mbele. Ni wajibu wangu kama mwanachama, ni wajibu wa mwanachama wa Chadema. Ni wajibu wangu na nilikuwa natimiza wajibu wangu, na ndio maana tumekaa nje tunasubiri uchaguzi iendelee kwa uhuru na haki, tupate kiongozi wa mkoa. Sasa hivi vigisu vigisu, hotuba ya Lema yote ya ufunguzi alikuwa anawatukana viongozi upande mmoja. Hotuba yote ilikuwa inawatukana viongozi upande mmoja. Kuna mgombea mmoja anaitwa Kuya, ametoka Masailand, wamemkata kwa vigisu ili huyu Mungure apite bila kupingwa. Sasa sisi chama hiki tunapigania demokrasia, lazima tuanzie ndani ya chama. Huyu hapo, huyu amekatwa. Huyu amekatwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mwanda. Mwanda amejitoa, amesema udhalilishaji huu siwezi kukubali. Mwanda amejitoa. Huyu Kuya ameondolewa. Wengi wameondolewa. Leo waliobaki kuingia ukumbini bado wanafanywa vigisu. Hatuwezi kukubali. Chadema tumefundishwa kupigania haki, na hii haki ndio tunaipigania. Ipatikane haki. Wajumbe wote wameambiwa wapige kura, wapige picha. Chama kiruhusu mjumbe akipiga kura asiwe na simu. Watu wameelekezwa wapige picha kura. Tuna habari zote. Tunawaambia hapa hawaelewi.
Kwa hiyo uchaguzi umegubikwa na rushwa.
Huu uchaguzi naweza nikasema umegubikwa na rushwa ya kutosha. Na mimi siko tayari kusimama kwenye hilo. Mtaonekana watu tofauti.
Kwa nini umekuwa ukimtuhumu Lema sasa?
No, amekuwa akishiriki hivi vitu.
Sawa.
Lema amekuwa akipanga nani awe kiongozi. Lakini chama chenye katiba, viongozi wanatokana na katiba, sio mtu. Sio mtu. Hatuwezi kusema CCM itoke madarakani alafu sisi ndani kuna mtu anakalia kiti ni amekaa mazima. Hapana. Hapana, tunatakiwa sisi tuonyeshe mwanga kwanza. Kwa hiyo tunasema uchaguzi huo wa huru na haki, ili na sisi tuweze kwenda kuiondoa serikali madarakani, tuwe wa kwanza kuonyesha mfano.
Ndio yale yale ya wewe uchaguzi wa wilaya ulivyokatwa?
Wewe mwandishi wa habari ulifukuzwa hapa, una kumbukumbu? Ulifukuzwa hapa wewe. Ukumbi ulizimwa taa mara tatu, matokeo yakabadilika. Watu walikuwa wanaitwa Kibo Palace, rekodi zilisambaa. Nimekata rufaa, majibu hayajawahi kutoka. Kwa hiyo hii ni mwendelezo, na huu ukumbi wameuzoea, ndio maana karudi kwenye ukumbi huu. Ndio maana karudi kwenye ukumbi huu. Kwa uchaguzi unaweza nikasema hakuna uchaguzi. Leo wamefuta uchaguzi wa Monduli. Wamefuta uchaguzi wa Monduli kwa sababu wakipiga hesabu ya kura zao wanaona Monduli ikiingia ukumbini hawatashinda. Wamefuta. Ngorongoro wamenyimwa kufanya uchaguzi, wameligawa jimbo la Ngorongoro, wakakata kakipande kanakoitwa Loliondo, wakaunda marafiki zao ndio wawe viongozi. Longido wamefanya uchaguzi wa ndani kwa akidi ya chama, wanatakiwa wawe zaidi ya 70, watu 28 ndio wamechagua uongozi wa jimbo. Hii haiwezekani, nonsense, haiwezekani hiki kitu. Alafu sisi tuko ndani ya chama tunyamaze, tunyamaze ili tupate nini? Yaani tunahubiri haki alafu tusimame haki ikikandamizwa. Mimi Boniface Kimario siwezi kusimama, nitasimama juu ya haki mpaka mwisho. Nitaitwa majina yote, lakini kwenye hili la uchaguzi huu wa mkoa wa Arusha, haki itendeke. Haki itendeke.
Mheshimiwa Tundu Lissu tumemwona leo akiwa Singida amelalamikia kwamba chama hiki kimekuwa na pesa ambazo zinawasumbua sasa kwenye uchaguzi. Je, hizi ndo zile pesa ambazo zinazolalamikiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba zinaharibu uchaguzi wenu?
Mimi naweza nikasema Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa taifa. Ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana kwenye hiki chama. Sitaki kusema habari zake zina ukweli ama hazina ukweli. Amefanya investigation yake alivyofanya ndio akasema haya mambo. Na mimi anayezungumza hapa nimefanya investigation ya kujitosheleza ndio nikasema uchaguzi huu hauko sawa, hauna balance.
Anayegawa hela ni nani sasa?
Ni swali gumu. Ni swali gumu. Waandishi wa habari, tafuteni mpiga kura mmoja mmoja. Mmoja alilala wapi? Alisafirishwa na nani? Alikuja na basi gani? Tiketi alikatiwa na nani? Mtapata ukweli. Mimi niacheni. Nimesema sintakubali haki ikandamizwe.
Sawa.
Na wagombea walikuwa wamefungiwa wapi? Mmesema walikuwa wamefungiwa kwenye mahoteli. Ni hoteli gani ambao walikuwa wamefungiwa?
Nimesema fuatilieni wapiga kura, mtapata ukweli. Mkikosa ukweli, njooni kwangu nitaomba mpaka room number.
Unasemaje bwana?
Njoo, nina haki ya kuongea. Njoo kusaga mimi au Mimi Kusaga, achana na rungu zao.
Washa taa.
Kusaga ni rekodi mimi, achana na rungu yao.
Mwenyekiti wa kanda ya kaskazini anasema tushughulikiwe. Rekodi yale marungu. Rekodi yale marungu ambao wanasema tushughulikiwe. Rekodi yale marungu ambao mwenyekiti wa kanda ya kaskazini anasema tushughulikiwe. Rekodi. Rekodi yale marungu. Rekodi yale marungu. Tunachokisema sisi kazi yetu ni kuitoa CCM madarakani na sio kupigana wenyewe kwa wenyewe. Rekodi yale marungu.